Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Awe rohoni mwako.
Ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristu.
Milele na milele. Amina.
Karibuni tukiri dhambi zetu ili tupate kuadhimisha salama na kwa utakatifu mafumbo haya matakatifu. Na muungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndio maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira wa daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu,
niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamee dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Tuombe. E Mungu, tunakuomba utie neema yako mioyoni mwetu, ili sisi tuliojua kwa ujumbe wa malaika kwamba Kristo mwanao amejifanya mtu, kwa mateso na msalaba wake tufikishwe kwenye utukufu wa ufufuko, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Neno la Bwana limekuja kwetu sisi kwa furaha, kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi kwa furaha, kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana Yesu Kristu ni taa ya mioyo yetu, kwa hivyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi kwa furaha, kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi kwa furaha, kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Somo katika kitabu cha nabii Mika. Bwana asema hivi: Lakini wewe, e Bethlehemu wa Efratha, uliye mdogo kati ya koo za Yuda, kwako uwe atatokea kwa ajili yangu yule atakaye watawala juu ya Israeli. Asili yake ni tangu zamani, tangu siku za kale na kale. Ndiyo maana Bwana atawatoa nyinyi kwa maadui, mpaka yule mama mwenye kuzaa awe amezaa. Ndugu zake waliobaki salama watarudia wana wa Israeli. Hapo yeye atasimama imara, atachunga kundi lake kwa nguvu ya Bwana na kwa utukufu wa jina la Bwana Mungu wake. Nao watarudi salama, maana atakuwa mkubwa, hata mipaka ya dunia yeye atakuwa amani. Neno la Bwana.
Zaburi ya kuitikizana. E Mungu, utuangazishie uso wako, nasi tutaokoka. E Mungu, utuangazishie uso wako, nasi tutaokoka. Ewe mchungaji wa Israeli, usikilize. Unayekaa juu ya makerubi ujionyeshe, uamshe nguvu zako kuu, uje utusaidie tuwe salama. E Mungu, utuangazishie uso wako, nasi tutaokoka. E Mungu wa majeshi, urudi, uangalie toka mbinguni uone, uje kutazama mzabibu wako, mche ulioupanda kwa mkono wako wa kulia. E Mungu, utuangazishie uso wako, nasi tutaokoka. Msaada wako na uwe juu ya mtu aliye mkono wako wa kulia, juu ya mwanadamu uliyemtia nguvu kwa ajili yako. Basi hatutakuacha tena kamwe, utuhuishe, nasi tutaliitia jina lako. E Mungu, utuangazishie uso wako, nasi tutaokoka.
Somo letu la pili latoka kitabu Barua kwa Waibrania. Ndugu zangu, Kristu alipoingia duniani alisema, hukutaka sadaka ya dhabihu, lakini umenitayarishia mwili. Hukupendezwa na sadaka za kuteketeza na za kufutia dhambi, ndipo niliposema, kama nilivyoandikiwa katika ngombo la chuo, tazama nimekuja kuyafanya mapenzi yako, e Mungu. Kwa maneno haya alisema, hukudai sadaka ya dhabihu, sadaka za kuchinjwa. Hizi hutolewa kadri ya sheria. Kisha akasema, tazama nimekuja kuyafanya mapenzi yako. Basi ameitangua sadaka ya kwanza ili aiweke sadaka ya pili. Katika kutimiza mapenzi hayo, toleo la mwili wa Yesu Kristu limetutakasa kwa sasa na siku zote. Neno la Bwana. Tusimame kwa shangilio.
Haleluya, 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 haleluya. Tazama, mimi ni mtumishi wa Bwana, nitendewe ulivyonena. Haleluya, haleluya, haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka. Mary set out and traveled to the hill country in haste to a town of Judah, where she entered the house of Zachariah and greeted Elizabeth. When Elizabeth heard Mary's greeting, the infant leaped in her womb. And Elizabeth, filled with the Holy Spirit, cried out in a loud voice and said, "Blessed are you among women, and blessed the fruit of your womb. And how does this happen to me, that the mother of my Lord should come to me? For at the moment the sound of your greeting reached my ears, the infant in my womb leaped for joy. Blessed are you who believed that what has spoken to you by the Lord would be fulfilled." Ndilo neno la Mungu. Ndugu zangu katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Basi leo Mwenyezi Mungu ametujalia neema tena ya kukutana pamoja kufanya mambo makuu haya ya mbinguni. Ibada ya misa tunayofanya, mimi na hakika hata mbinguni wanafanya hivyo, maana ni Kristo alileta maadhimisho haya, ameyatoa huko mbinguni akayaleta duniani.
Sasa tukisema juu ya masomo ya leo, the readings reminds us of the importance of preparing ourselves for Christmas. They summarize the key messages from the past three Sundays of Advent, namely the promise of the Messiah, the call to repentance through John's baptism, and the joy that comes with the birth of the Messiah, who through his suffering, death, and resurrection redeemed us with his precious blood. Kwa hivi masomo ya leo ni ufupisho wa mambo hayo makuu matatu. La kwanza ni ahadi, kama nilivyosema, ahadi juu ya Masiha. Manabii katika miaka yao mingi ya nyuma kabla Masiha hajafika walisema na mfalme ama Masiha atakuja. Na hata leo tumesikia, na hata jana, juzi, wiki zote hizi na Jumapili iliyopita tuliona manabii Habakuki, Baruk wakitangaza watu wafurahi, waache kuomboleza kwamba sasa karibuni nabii atakuja. Na si tu kwamba tunaangalia hayo katika masomo ya leo, yanaeleza jinsi sasa, kwa sababu nabii sasa yuko karibu kuja. Sasa tunaona mtangulizi wake Yohane Mbatizaji anakuja kuwaandaa watu, anawaandaa watu waweze kumpokea Masiha. Mnakumbuka Jumapili iliyopita alikuwa anafanya ubatizo. Tulisikia habari za ubatizo wa Yohane. Ubatizo ule ilikuwa kwa ajili ya ondoleo la dhambi, ili watu waweze kuwa safi kimwili na kiroho kuweza kumpokea Masiha. Na tulisikia, kama nikirudia tu hata kidogo, watu kadhaa kadhaa walimuuliza. Kwa mfano, sijui mundani tuna watoza ushuru, tuna watoza ushuru mundani. Watoza ushuru sio watu tunaowapenda sana. Yuko baba mmoja naona huwa akisimama simama hapa akieleza habari sana za pesa, watu wanamtazama vibaya, lakini ni wajibu wake awaambie, kwa sababu asipowaambia hamtajua wajibu wenu. Tunasikia hapa the tax collectors came to be baptized and they said to him, "Teacher, what should we do?" Na kumbuka alichosema, he answered them, "Stop collecting more than what is prescribed." Kenya, Tanzania ndivyo wanatutenda hivyo, wanakusanya vile ambavyo havijaamriwa, na vile ambavyo havijaamriwa wanaweka kwa mfuko wao. Unakuta wana magari ya ajabu, wana maisha ya ajabu na kadha wa kadhalika. Ndio maana hatuwapendi. Lakini hata the soldiers wakati ule wenzetu hawakuwa sana na tofauti kati ya askari polisi na askari jeshi. Sisi Tanzania tuna majeshi sijui mangapi, sasa naanza kusahau. Kuna JWTZ ambao wanafanana na askari jeshi wa Kenya, hawa ni walinda mipaka, lakini ndio neno maana ya soja. Lakini pia tuna polisi. Polisi ni wenzetu tu hawa. Na mimi huwa nikiangalia angalia polisi, sijui kati yetu wengine walishakuwa mapolisi humu. Polisi ukichukua picha yake ukipiga hivi ni polisi, lakini ile negative ile, mnajua zamani tulikuwa na zile samani ambao wale tulikuwa ambao mlikuwa polisi, siwasemi vibaya, lakini naelezea juu ya taaluma. Nyinyi mliofanya vizuri, well and good. Ukichukua ile picha ya polisi, ukichukua ile negative yake, zile zile picha za zamani tulikuwa tuna negative, haionekani vizuri mpaka uweke kwenye jua hivi hivi ndio unaiona. Polisi na jambazi hawana tofauti. Ile negative ni jambazi, lakini ukiisafisha ni polisi. Na polisi ili awe polisi mzuri lazima ajue mbinu zote za jambazi, na asipokaa vizuri tu tayari, kama nilivyosema, polisi na jambazi ni wale wale, ni kama askari jela. Askari jela samani, kama kulikuwa watu wale prison officers, askari jela na mfungwa ni wale wale, isipokuwa tu askari jela yeye ni mfungwa wa kulipwa, is someone who is paid to keep sure that the mfungwa is there. Jamani, tunakwenda wote. Naona wababa wengine wanaanza kusema ila padi maneno hayo makali. Hii nawaambia ukweli.
Nao walimuuliza, also they asked him, and what is it that we should do? He told them, do not practice extortion, do not falsify or accuse anyone, and be satisfied with your wages. Mtosheke na mishahara yenu, msiwabambikizie watu kesi. Na ndio iko Tanzania, iko Kenya. Unashangaa tu unakamatwa, jamani, nimekosa nini? Utajibu mbele. Sasa mbele, kwa nini mmenikamata? Ni amri kutoka juu. Hii amri gani kutoka juu? Watakusumbua, watakusumbua. Na watu wengi waliuliza uliza. Huyu alikuwa Yohane Mbatizaji, alikuja kuwaandaa watu waondoe yale yote yaliyokuwa mabaya, waweze kumpokea Masiha. So, like I said, John the Baptist was the herald of Jesus. He came to prepare so that people can spiritually be clean and receive the Messiah, who through his suffering, death and resurrection redeemed us with his precious blood. Tunaona kwenye msalaba, lakini huu ni msalaba sio wa Kikatoliki kwa kweli, hata nashangaa huko hapa. Msalaba wa Kikatoliki yote inakuwaga na mwili. Labda ule pale, ule sawa. Mnaona kule hauonekani, umefichwa kule. Ule kule. Misalaba yetu wa Katoliki ni misalaba ile. Hii kidogo ni ya kileo. Watu hawapendi sana kuona mwili. Wakiona mwili wanatetemeka. Na muendelee kutetemeka hivyo hivyo. Kwa sababu it brings to attention the actual reality kwamba Kristu alikufa na kuuawa msalabani vile. Wengine wanaogopa, ndio maana wanaweka msalaba kama huu uko plain hivi. Huu ni wa Protestanti. Wa Protestanti wanapenda vitu vya easy easy, vitu vya urahisi rahisi hivi. Lakini sisi wa Katoliki ni mambo magumu magumu tu, hata kuyaelewa magumu, na unapoyafuata ni magumu, lakini ndio hayo yanatupeleka mbinguni. Maana Kristu mwenyewe has told us, pitieni mlango mwembamba, sio mpana. So in the first reading, the prophet Micah tells us that God is faithful to his promises and will send the long-awaited Messiah from Bethlehem. And this Micah's prophecy culminates in the story of the Annunciation, where the angel Gabriel announces to Mary that God has selected her to be the mother of Jesus, Son of God and our Savior. Kwa hivyo somo la kwanza tulilosikia leo ndilo lile nililosema katika utangulizi, kwamba tuliahidiwa toka muda mrefu. Manabii waliagua kwamba Masiha atakuja. Na sasa hata Mika leo anapotukumbusha, nabii Mika anatukumbusha kwamba ahadi za Mungu siku zote zinakuwa fulfilled. All the time God is faithful to his promises. Na sasa tunaona the fulfillment is really now happening to the story of the Annunciation. Ambapo malaika Gabrieli anamwambia Maria, wewe Mungu amekuchagua, utakuwa mama wa mwana wa Mungu ambaye ni Masiha na mkombozi wetu. The second reading connects the purpose of Jesus' birth, that he came and took flesh so as to fulfill God's will and offered the perfect sacrifice through his loving obedience, redeeming us from the bondage of sin and opening the gates of heaven. Kwa hivi tunaona, nilikuwa nawaambia wengine misa ya niliyosoma huko Malden kwamba Christmas kama Christmas, Christmas as it is, we are celebrating the birth of Jesus, but it does not have any more significance than the birth of someone, an individual. But it's a special kind of a birth which is different from all of us. Why? Because it marks the birth of someone special, whose life and all that he did culminates in his death at the cross. So Christmas and Easter are complementing each other. Tuelewe hilo. Christmas without Easter is nothing. Hata napoona watu wanafanya decorations huko, wanafurahi, wanacheka hivi hivi, ni kufurahia tu. It's rejoicing at the birth of Jesus. Yes. Lakini kwa sababu gani? Yaani la muhimu hapo ni pale.
Mnaona wote msalaba ule. Christmas isingekuwa na maana bila kufika pale. Alizaliwa akachukua mwili akawa na sawa na sisi. Lengo lake kuu, the ultimate purpose of Jesus taking flesh, the incarnation, the ultimate purpose was our redemption through death at the cross. Na ndio maana unaona anatuambia katika somo la pili, he offered the perfect sacrifice through his loving obedience. Sadaka zingine zote ukisoma vizuri somo la pili, all the other sacrifices, the past sacrifices of lambs, of ng'ombe, cows and what not, hizi Mungu hakupokea. So Jesus' sacrifice abolished the former type of sacrifices which God was not pleased, but he accepted the only, only sacrifice of his only begotten son on the cross. Pale ile ndiyo sadaka, na ndio maana unaona hata katika ile sehemu ya pili padri anaponyenyua kikombe anasema hii ndiyo damu yangu itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wote kwa maondoleo ya dhambi, damu ya agano jipya na la milele. Kumbuka maneno hayo ni mazito sana. The blood of the everlasting covenant. Damu hii inamwagika na hakuna agano jingine tena. It's the only one. That's the only. So this is the speciality ya kwa nini tunasherehekea Christmas. Kwa sababu huyu amekuja kutolea dhabihu ya sadaka ya utakaso wa sisi, kutupatanisha na Baba, na is once for all. Aliitolea mara moja Kalvari, Mungu akaipokea kwa kumfufua, na sasa we enact now here and now katika altare ya misa. Si kwamba tunafanya ibada nyingine ya kumuua Yesu. Ha? What we do, we activate that which happened all that time, hiyo miaka yote iliyotokea. Tunaleta lile tendo sasa na wakati huu kwa kutolea sadaka ya misa pale altareni. Jamani, tuko wote hapo sawa? Are we together? Hope so. Sasa hii sadaka ni sadaka kubwa, na ndiyo maana tunaambiwa alitolea sadaka hiyo na ni mara moja, na Mungu akaipokea. Na alivyoipokea sasa amefungua milango ya mbinguni. He has opened the doors of kabla ya Yesu kuja, milango ya mbinguni ilifungwa. Hakuna mtu aliingia mbinguni. Hakuna mtu alikwenda mbinguni. Ila baada ya Yesu kuja, kufa na kufufuka, akaenda kufungua ile milango. That's why hata siku ile tunaona Maria anapata habari, alikuwa Maria Magdalena, anamuona Yesu hivi na watu wengine wanasema sema maneno, si unajua hata sisi mapadri, ukiwa na kabinti kamoja kanacheka cheka na wewe unaongea nako vizuri, watu wanasema hey, hey, hey. Simeona mlivyocheka. Na Yesu alikuwa anacheka hivyo hivyo, wanasema hey, hey. Ni kawaida. Sasa mtasema nini zaidi? Ikiwa hata mti tu mkavu unasemwa, sasa mti mbichi je? Watu wataacha kusema? Kwa hiyo wakaanza kusema sema, hey, na we Maria umezizidi kimbelembele, lakini kimbelembele chake kimsaidia. Alikuwa wa kwanza kumuona Yesu mfufuka, na alipotaka kumgusa, sasa hapo sianze kuniuliza padi. Kuna Mkristo mmoja aliniuliza huko, Father, sasa alikutaka kumgusa, kumgusaje? Na Amerika kugusa mtu Nilikuwa nasoma katika masomo yetu haya ya mental health and counseling. Wanasema padi, unapo hata mtu unapotaka kumkisi ama unataka kumgusa hivi, kuonyesha approve hivi, kuwa mwangalifu. Maana kumgusa Amerika hii mtu tena wa kike ama hivi ina maana tofauti tofauti. Nikasema Ndio maana hata watu wakija siku hizi wanasema padi wao karibu, nasema nakaa kidogo hivi, kwa sababu sijui watatafsiri namna gani. Na nyinyi wa baba huko muwe macho macho, be careful. Mtu anakuja tu unamshika hivi mkono anasema he touched me. He touched me in a We, nimekushika tu. Sasa we ndio unatafsiri vibaya. Kwa hivi unaona Yesu akamwambia Maria Magdalena, usiniguse. Kwa nini? Bado sijaenda kwa nani? Kwa Baba. Alikuwa anakwenda kufungua mbingu huko. Kwa hiyo alipofufuka Akaenda akafungua mbingu na baadaye anakuja anakutana na mitume. Cha kwanza alikifanya ni kuwavuvia, he breathed them the power of the Holy Spirit. Na anawaambia, receive the power of the Holy Spirit. Whomever you forgive, the sins are forgiven, and whomever you retain, the sins are retained. Hii ni ndio kitu cha kwanza. Alijua kwamba we are weak, tuko wadhaifu, na la kwanza alipojua tuko wadhaifu, anatoa nguvu ya kusamehe dhambi, ili watu wakisamehewa dhambi wakifa waweze kwenda mbinguni, kwa sababu sasa amefungua milango ya mbinguni, iko wazi. Kwa hiyo sasa hivi kwenda mbinguni ni juu yako, sio juu ya padi, sio juu ya nani, ni juu yako. Milango iko wazi, lakini kuna namna ya kwenda. Usipopokea sakramenti ya kitubio mara nyingi na ukafa katika dhambi, utachelewa kuingia huko. Ni sawa na gari linalotoka hapa linakwenda Malden, lakini mafuta hayatoshi. Itabidi usimame vituo vingi, na sehemu nyingine itabidi na baridi hii usimame utafute polisi aende akusindikize kutafuta mafuta. Utachelewa. Are we together? Utachelewa. Mimi natoaga mifano ya kikawaida hivi hivi, inakuwa kama ya mchezo. Siku utakapofika kule ndio utaambiwa, unakumbuka siku ile Padri Sangu alisema kwamba utasimama na kigalo ni nje unasubiri kwenye baridi? Sema ni kweli alisema. Sasa ndio hapa uko njia panda hapo, wanakuambia penyewe unaona mageti yale, lakini gari lako halina mafuta ya kutosha kufika kule kwa sababu hukujiandaa vizuri. Ndio sababu nimesema masomo ya leo, they are preparing us for celebrating this Christmas season, yeah? To celebrate katika hali ya utakatifu. Kwa hivyo tunaona sasa katika Injili, the gospel presents Jesus genealogy. Kwa kweli Injili niliyoisoma ni Injili fupi. Ningesoma ile alternative Injili ndefu inaeleza ukoo wa Yesu alikotoka, kwa sababu manabii wote waliagua, kama mnakumbuka hata siku za nyuma, kwamba atatoka katika ukoo wa Daudi. Atatoka katika ukoo wa Daudi. Lakini ile sehemu leo katika Injili ya leo, Injili fupi haielezi hilo, lakini ukienda ukasoma Injili ya Luka sura hii ya kwanza, kabla ya ukianza na sura ya kwanza mstari wa kwanza kuendelea, utakuta ile genealogy ya Yesu. Na sasa tunaona Injili inasisitiza leo, it highlights the Davidic, ile ndefu highlights the Davidic ancestry as foretold by the prophets. And now what we have heard today highlights Mary's visit to her elderly cousin. Amekwenda kumtembelea ndugu yake Elizabeti ambaye ni mzee, ambaye pia kwa namna ya ajabu, kwa miujiza, pamoja na kwamba alijulikana kama ni tasa, Elizabeth was thought to be barren, but now because of the miracle, we know that history. Jumapili iliyopita tulisikia, we heard about Zachariah serving in the temple. He had a vision with the angel who visited him and told him about the birth of John, the herald of Jesus. Na sasa tunaona Mary during his annunciation encounter between him and Angel Gabriel, she was informed that even you are elderly once like disregarded. Unajua Waafrika, eh? Waafrika ukiwa huna mtoto, samahani wa mama ambao watoto hamna, mimi nawaambia ukweli tu. Sisi Tanzania, mwanamke ambaye kuna kabila moja, mwanamke ambaye hana mtoto akifa wanamfanyaga vibaya sana. Wanachukua mkaa, you know mkaa charcoal, wanapaka huku nyuma, wanapaka paka huku nyuma hivi kwamba you were good for nothing. Yani wewe ulikuja hapa kufanya mchezo, ulitakiwa ulete kitu. Naona wababa wanainama, wengine wanajua hizo mila. Mwanamke kwa kacha ya Waafrika karibuni wengi, na sisi ni Wabantu, mwanamke thamani yake inakuja akiwa na nani? Akiwa na mtoto. Anaitwa Mama Judy, anaitwa Mama James, anaitwa Mama Oliver, anaitwa Mama fulani. Sasa ukijikuta tu wewe unaitwa tu jina lako ya Christina, samahani kama kuna Christina hapa, na pengine ni Christina hana mtoto, samahani, nimebatisha tu.
Ukiitwa Cecilia alafu ni hivyo tu na una miaka 40, 50, watu nasema hey, kulikoni? Wewe una shida gani? Ndivyo walikuwa wakimcheka huyu mama Elizabeth. Walikuwa wakimcheka na kumdharau kwa sababu mila za Kiafrika zinashabiana kabisa. They are similar, almost equal to the Jewish customs, especially with regard to women fertility and whatnot. Hata wababa, na sijui kwa nini wanashtakiwa zaidi wakina mama. I've been trying to study about this. Wakina baba, hakuna siku nimesikia mwanababa ambaye ni barren. Lakini tunapokwenda kwenye vipimo tunakuta yenyewe ndio yako ovyo. Nyewe wa baba, sio wote wako wazima. Hey. Lakini siku zote wanasema tunataka mjukuu. Utaona wa bibi wa nani anasema tunataka mjukuu nini? Na katika kacha zingine Tanzania wakiona wakigundua kwamba baba ndio ana matatizo, you know what they do? Wanamtuma safari nyingi, safari nyingi aende kusalimia hizi visitation kama za Maria hizi, wanamtuma kwenda kuwinda huko, aende kutembea huko, alafu wanamchukua ndugu yake wa karibu aende akafanye shughuli, na anaifanya sawa sawa. Na mtoto akizaliwa, huyo ni mtoto wa yeye, na yeye akijwa kichwa kikubwa anasema ni mtoto wangu, na kwa sababu ni ndugu wa karibu, hata sura huwezi ukajua, ila mama ndio anajua tu kwamba hapa kuna mipango ilifanyika. Jamani, nasema kama vitu hamvijui, wengine ndio nasema Father, what are you talking about? Yes, Waafrika tuko very good, eh? That's why fatherhood in African context is a social kind of thing, eh? Hii mambo ya kuhangaika sana na biological father, hatuhangaiki sana. Umepata mtoto anafanana pua na Mjerumani hivi, ni mtoto wako. Pata mtoto hivi anafanana na mimi Father James. Yawezekana mama kwa kunitazama tu na kunipenda basi akapenda, na katoto kanazaliwa kanafanana na pua na uso kama mimi. Lakini wababa hapo atasema Father James, ule muda ulikaa ule. Huyu mtoto amefanana mno na wewe. Mtaanza kunishtumu, si ndio? Hey. Lakini basi ndivyo Elizabeti alikuwa anatazamwa. Hakutazamwa vizuri. Hakutazamwa vizuri na alidharauliwa. Lakini sasa anaambiwa, Mama Maria anamwambia wakati ule wa yeye kupaswa habari kwamba atakuwa mama wa Mungu. Now she's getting informed that even your relative Elizabeth has the child. Na sasa ni mwezi wa sita. Just imagine, mwezi wa sita, to whom they thought she was barren. Na ndiyo maana akaondoka kwa haraka, niende nikamsaidie, kama tunavyofanya as we do. Tukisikia ndugu yetu amekuwa na mjamzito, basi unaondoka ili uende ukatake care, eh? Uchukue kidogo malimao, uchukue na ule udongo wa mama unapenda, wakati ule maudongo yale mnakula kula yale, basi unamwandalia mama pale asitapike tapike, msaidie kupika hivi, kufanya vile. She stayed there for 3 months. Jamani, tuko wote hapo? Are we together? Alikaa miezi mitatu, na alipokaa miezi mitatu sasa nafikiri hata Yosefu alimsindikiza. This is what I think, kwa sababu ilikuwa mbali from Bethlehem to the place of Zachariah and Elizabeth. We are told it was like more than 90 miles. Na wakati ule walikuwa wanasafiri kwa ngamia, eh? It was not a short distance, it was far. Eh? Na it's a hill country, ni milimani. Sasa sijui ni kama Mbeya ni kama vile unatoka Kyela kule chini kabisa down Rift Valley kule unapandisha unakuja juu. Ni kama vile nadhani Nairobi pia iko in the hill area, unapandisha milimani juu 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 juu. So alikwenda huko na alikaa miezi mitatu, na tunaona aliwasaidia. So Mary's actions, matendo ya Maria inspires us to find ways to help others, especially those who may need our assistance. And notably, it's from this encounter we have the words of Rosary from Elizabeth and Mary and Mary's Thanksgiving prayer, the Magnificat.
Kwa hivyo tunaona ni katika kukutana kwa Maria na Elizabeti. Maria alipoguswa na nguvu ya Roho Mtakatifu iliyotokana na kiumbe hiki kichanga ndani ya Maria, mwana wa Mungu Yesu, akasema ile sala ya Salamu Maria tunayoisema. So the origin of the Rosary prayer. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Waprotestanti wengi, they say, where is this in the Bible? Hapa leo kwenye hii Injili waonyesheni. Hakuna kanisa Katoliki linatoa vitu kutoka hewani. It comes from here. When Elizabeth rejoiced and his son leaped for joy, akasema haya matendo makuu. Blessed are you, Mary, huh? And blessed the fruit of your womb, Jesus. Ndio sala hii imetoka kule. Na hata sala, even the Magnificat prayer, moyo wangu wamtukuza Bwana na roho yangu inamwadhimisha Mungu Mwokozi wangu, inatokana na makutano haya ya Elizabeti na ndugu yake Mama Maria. Kwa hiyo unaona kanisa lina utamaduni, lina tradition ambayo ni nzuri kabisa. Sasa ndugu zangu, to apply today's teachings into practical teachings. Unajua kusema sema tu hivi unakuwa unaongea, watu wakati mwingine wanachoka. Now to put this into practical teachings, let us consider a very short story from Tanzania, Matema. You can even Google Matema Beach. Is by Lake Nyasa. Lake Nyasa. Wa Malawi, they call it Lake Malawi. And us Tanzanians, we call, hili ziwa letu wote. Yeah. Lakini the Malawians are saying, no, it's ours. The whole water surface area is ours. Wewe. Kuna watu na upande huu, utasemaje yoyote ya kwako? Sisi tunasema mstari uwe katikati kama ulivyotoka kutoka Mozambiki. Now we go back to politics and geography. Wao wanasema no, kuanzia Tanzania hapa kupandisha juu, this all surface area belongs to Malawi. Sasa na makabila ambayo yanapatikana Malawi yako Tanzania na Tanzania yako Malawi, watasema nini? So kuna kamvutano vutano. Sasa kuna area moja ambayo sisi mapadri, askofu aliyetangulia aliweka mahali pa kupumzika, vacation place. Kuna nyumba nzuri sana inatazama kabisa ziwani hivi. Sasa kuna hiyo nini nzuri, bichi nzuri sana, you cannot imagine, eh? Kuna mchanga safi kabisa, lakini basi it happened like this, that a little girl was walking along the shore and saw thousands of pagras fish struggling on the beach. Ni yale magege. Magege tunayajua? Magege, samaki wale magege. Acha wale wa Mwanza yale makubwa makubwa, yale wanaita nini yale? Yale yanakula hata mtu yale. Hata ile meli ilipodondoka Bukoba yaligonga kweli watu. Halafu mnakwenda kula yale. Magege ni samaki fulani na kwenda kama tilapia hivi. Lakini kule tuna ile tunaita pagrus fish. They were left behind by the receding tide. Lile ziwa lina tabia. Ukilikuta hivi unaweza ukafikiri ni maji kwenye kikombe. Limetulia tuli. Mimi sasa sijui kuogelea. Nachochukuaga mimi, I always take a tube. Navaa tube ya gari, najaza, najaza, navaa. Nikishavaa imefiti kabisa, ndio najidumbukiza mle. Na naenda tu hapa hapa tu karibu hivi hivi. Hapa hapa tu karibu hivi. Ikapoanza kutufanya tu pwa pwa, huyo najivuta natoka. Usinione hivi na ujeuri jeuri na ujanja hivi. Niko hopeless kabisa. Ukinitupa kwenye maji hivi, hata kwenye pipa, alo, usiponiondoa nimeondoka. Siwezi kuogelea, sijui. Pamoja na mito na nini, I don't know. And I've struggled, I've struggled, nikasema Mungu anatoa vipaji, hatoi vyote. Vingine hakupi, makusudi tu ukajivuna, hatoi. Kwa hiyo nilijitahidi sana kuogelea, naenda. Mzee mmoja akamwambia, padri, utakufa. Maana naona unauoga sana. Lakini kuna tutoto tudogo hivi, young kids, young children, they are good at swimming. I remember one of the kid, she was going almost a mile, 2 miles, and sometimes she just vanishes in the water.
And all of a sudden unaona anafanya hivi, "Padri, padri, I'm here." Sasa mimi nikasema nijaribu, nikasema Nitatema roho. So huyu mtoto mdogo, this little girl was trying to help, wanting to help. She began picking them one by one and trying to toss them back into the lake. Alikuwa anafanya kitu kizuri, mtoto mdogo, younger, like 7, 9 years, anachukua wale samaki wana struggle, anawatupa kule. And what I'm saying, that lake is very, very violent, especially when the tides are rough. Usifanye mchezo. Utaona wanapiga firimbi hivi wale waliozoea, watu wote wavuvi watoke linapoanza kupiga. Na huwa zile tides zina recede, kupwa na kujaa kwa Kiswahili. Kupwa ni kwenda ndani, linakwenda ndani sana. Na ukizubaa kule utatembea pako tu ni ubichi ubichi kidogo tu hivi. Lakini ukishaona tu maji yamekuja pale, ukimbie. Kwa sababu mara ya pili yatakuzunguka. Kwa sababu lile ziwa lina mabonde na milima. By the time unasema sasa ngoja nikimbie kama mimi nisiyejua kuogelea, huku kuliko baki ni pakavu lakini ni mlima. Kule kwingine yamezunguka, utapitia wapi? Na kama mimi najua tu ile kikombe cha kwanza, kapu cha pili, ala haula, nimeshaingia mbinguni. Sasa huyu mtoto akawa anajaribu kuwasaidia hawa samaki kuwarudisha, na alipokuwa akijaribu kufanya vile, tunaambiwa a nearby man chuckled and said, alimcheka kwa kweli, "Little girl, there are so many stranded fish around the beach. You won't make a difference by putting a few back in the water." Feeling discouraged, she started to walk away, but she turned back and picked another one fish and tossed it back into the lake. And looking at the man with a smile, she replied, "At least I've made a difference to that one." What an answer. Jamani, mmenipata hapo? Angalau nimefanya kitu kwa huyu mmoja niliyemrusha na wengine. Sawa, hawa wengine nimeshindwa, lakini huyu mmoja I've made the difference. So, today's gospel speaks of Mary who carried Jesus, significantly impacted Elizabeth and Zachariah, his husband, and Elizabeth's unborn child, John, during her 3-month visit to help them. Kwa hivi alionyesha kitu kizuri kwenda kuwatembelea na kazi alizofanya alipokuwa kule. When John grew up and he played an essential role in preparing the way for the Messiah, who transformed the Messiah, Jesus, who transformed the course of history for humanity. Na tunajua alichokisema, nimeshasema, sihitaji kurudia. Ametukomboa kwa damu yake takatifu. Now, the story of the little girl with the stranded fish, it teaches us that every individual can make a difference, no matter how small the act may seem. Chochote unachokifanya, na Mtakatifu Teresia anasema wa mtoto Yesu, hata mtakatifu huyu Teresia wa Calcutta anasema anything, do anything wherever, with a deep love, no matter how small it is, do it with a great love. Hata kiwe kitu kidogo, kifanye kwa upendo mkubwa. Mfano wa mama zangu hapo mnaimba, najua mnatoa sababu, wengine mnatoa sababu, leo sauti yangu nakohoa, labda jana uligonga sana maharage, na wengine hata sio maharage, yawezekana ulipiga piga kale kamtu kadogo kidogo kale, na wakati huu wa baridi kanahitajika. Najua hata wa baba zangu wengine kule wanafurahi, wanasema hey, padi, kumbe kanahitajika. Kanahitajika, lakini kwa kiasi, usizidishe. Ukikapiga kale, ukishaimba tu, unapojaribu kuimba Bwana, nasikia Bwana, sio mbaya, lakini chochote unachoweza kukifanya ni kizuri. Msione hawa watu wanachukua Ekaristi wanapeleka kwa wagonjwa. Ni kazi hiyo, ni kazi nzuri. Ni msaada kwa wagonjwa ambao hawawezi kufika.
Na huwa nashangaa mimi, naona wazungu wanafanya, lakini sisi wazalendo, sisi wa Afrika, I've never seen someone come and ask me, "Father James, I need the Holy Eucharist for my mom, for my father. He is really homebound. He cannot come here. He's sick. Not only sick, but he's elderly." Sijaona. Wengi wazazi wetu, ndugu zetu wanapata shida, wako huko. Tunashindwa kutafuta container ndogo, tunaweza tukanunua nyama ya mbuzi, ya kondoo, tukala karibuni kila siku, lakini ka container kadogo kakuchukua hostia takatifu kupeleka kwa mgonjwa hatufanyi. Hata shetani anatucheka, anasema, "What's wrong with you guys?" Kwa hivi hata kupeleka Ekaristi takatifu kwa wasiojiweza, wote tunategemea tu labda padi aende kumuona mgonjwa ama mnamkamata katekista, kwani katekista naye hana schedules zake za kufanya aweke bread at the table? Naye ana schedule kama zenu, si ndio? Sasa amkeni jamani, kuna tu container tudogo tudogo tuzuri sana. Ukisha komunika ama unampa padi mapema, anapofanya consecration, anafanya consecration na ile anakupatia. Alafu kwa heshima ukishaichukua unaweka kwenye gari, ukifika nyumbani na ukitoka unakwenda straight forward kwenda kwa huyo unayempelekea, awe jirani, awe baba yako, awe mama yako, unampatia, unasali Baba Yetu, anapokea, anakomunika, na unamfundisha kidogo uliyoyasikia leo. Usimpe michapo yote hiyo niliyoisema hii, unampa yale essence, unampa nyama tu, michuzi michuzi hii we unaondoa, hii ya kutusaidia sisi tukae vizuri hapa. Unamwambia leo injili ilikuwa 1, 2, 3, unampa komunio. Tunashindwa kufanya hayo, na labda wengine mnaogopa, mnasema hii naogopa kushika. Uogope kama una makando kando. Mkate ule ukamati tu ovyo ovyo. Kama una makando kando, Ukitoka umetoka kuzuvu huko, usije kukimbilia kushika, utashangaa atakaye kutokea. Ama unatoka unachukua unakwenda kupitia kilabuni, kupitia baa, alafu kupitia baa umestua ndio unapeleka. Inataka katika clean heart, mikono iwe mitakatifu, nafsi yako takatifu, chukua peleka. Sawa ndugu zangu? Ndio. Kwa hiyo tufanye hivyo, nayo ni kazi ambayo tunatakiwa kuifanya. Kwa hivi tunaona the story of the little girl with the stranded fish teaches us that every individual can make a difference no matter how small the act may seem. So acts of kindness, whether they provide financial, physical, material, spiritual help, have great value for those in need. Na Kristu anasema wekeni akiba wapi? Mbinguni. Ndio unaweka akiba mbinguni kwa njia hiyo, kufanya matendo ya wema. Tuliambiwa tusihubiri sana mpaka watu wanasahau ulitoka wapi unakwenda wapi. Sasa na mimi sitaki kuwachosha, ingawa wengine naona sijaona mtu ameanza kusinzia, lakini nadhani sasa inatosha. So as we approach Christmas, let us reflect on how we can be more like Mary. Let's ask ourselves, are we ready to listen God's word in our lives kama Mary na Elizabeth? Are we willing to make changes, to make a difference that brings joy and growth to others? I hope so. Each of us can respond yes to God's call, bringing hope and light to the world around us. So, brothers and sisters, let us open our hearts and minds during this sacred time, embracing the promise of new beginnings and joy, and the joy of living in line with God's will. Mungu Mwenyezi awabariki na ninawatakia maandalizi mema ya Christmas. Tumsifu Yesu Kristu. Tusimame na kukiri imani yetu. Kanuni ya imani. Na sadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, muumba mbingu na nchi na visivyoonekana.
Na sadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristu, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote,
Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli,
aliyezaliwa bila kuumbwa, Vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria, akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa, akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kwa ajili ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana na mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina.
Ndugu zangu, huu ndio wakati ambapo yanatupasa kuamka kutoa katika usingizi wa giza la roho na kuelekea nuru ya wokovu. Na sasa tupelekee tumuombe Mwenyezi Mungu asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristu Bwana wetu.
A prayer for the church. Lord, we lift our church leaders to you. Grant them wisdom, courage, and discernment as they guide our congregation. May they lead with integrity and serve with humility, seeking your will above all. Strengthen them in their responsibilities and surround them with supportive community memories. We pray to the Lord. Lord, hear our prayer. A prayer for the sick. Merciful God, we pray to you for the recovery of all who are facing illness or pain. We join our prayers with all who love them. Grant them renewed strength and courage. Strengthen them in the healing powers you have placed within us. We pray to the Lord. Lord, hear our prayer. Dear Heavenly Father, as we celebrate the birth of your Son, Jesus Christ, this Christmas, we thank you for the incredible gift of your love. May we remember the true meaning of this season: humility, compassion, and the light of hope that came into the world through your child. Guide us to share this love with others, especially those who may feel alone or forgotten. Fill our hearts with joy and peace, and help us to live our lives as true reflection of your grace. We pray to the Lord.
Lord, hear our prayer.
Let us pray for peace in our homes and happiness. And we get to this season of festivities. Let us pray for the heart of kindness to remember those who don't have. Lord, hear us. Let us remember our youth so that they can overcome all the challenges they are facing that include drugs, social media, adverse effects, and bad influence. Lord, hear us. Let us pray for peace in the world, including our countries where we come from, so that we can be able to have reconciliation and understanding, especially where there are wars. Lord, hear us. As we come towards the end of the year, Lord, we thank you for the good times we've had, and we pray for continued health for each and each one of us. Lord, hear us.
Tuombe. E Mungu Mwenyezi wa milele, unawaokoa watu wote na unataka asipotee hata mmoja. Usikilize sala za watu wako na utujalie ili mwendo wa dunia uongozwe kadiri ya mpango wako wa amani kwetu, na kanisa lako lifurahie moyo wa uchungaji. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amina.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokea sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa mafaa yetu sisi na mafaa ya kanisa lake takatifu.
E Bwana, Roho yule ambaye kwa uwezo wake Maria mwenye heri alipata mimba, avitakase vipaji vyetu tulivyoviweka juu ya altare yako, kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Awe rohoni mwako.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vyema na haki.
Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Yeye ambaye alitabiriwa na maaguzi ya manabii wote, Mama Bikira alimchukua kwa upendo wa ajabu, na Yohane Mbatizaji alishangilia kuja kwake na kumtambulisha alipofika. Yeye aliyetujalia kungojea kwa furaha fumbo la kuzaliwa kwake, atukute tukikesha katika sala na tukimshangilia kwa nyimbo za kumsifu. Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na malaika wakuu pamoja na viti vya enzi na milki na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako, tukisema bila mwisho. Takatifu, takatifu, Mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana, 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 Hosana. Hosana, Hosana, juu mbinguni. Hosana, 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 Hosana. Hosana, Hosana, juu mbinguni. Barikiwa yeye ajaye kwa jina lake Bwana. Hosana, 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 Hosana. Hosana, Hosana, juu mbinguni. Hosana, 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 Hosana. Hosana, Hosana, juu mbinguni. E Bwana, kweli mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristu. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu.
Ndio mwili, huu ndio mwili wake Bwana Yesu uliotolewa kwa ajili yetu. Tuabudu, tuheshimu, tuabudu, tuheshimu. Vivyo hivyo, baada ya kula, alitwaa kikombe na kushukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Hii ndiyo damu yake Bwana Yesu iliyomwagika kwa ajili yetu. Tuiabudu, tuiheshimu, tuiabudu, tuiheshimu. Fumbo la imani, fumbo la imani, Yesu alikufa. Fumbo la imani, Yesu alifufuka. Yesu atarudi tena. Yesu atarudi tena. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunashukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristu tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu Richard na maklero wote. Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunaomba uturumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mumewe bikira huyo, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Amina. Amina. Na sasa amina. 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 Kwa kulitii agizo la Mwokozi na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, sasa twathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi. E Bwana, tunaomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele na milele. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu, hata milele na milele. E Bwana Yesu Kristu, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako, upende kulijalia amani na umoja, kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amina. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Kwa furaha kuu tupeane amani ya Kristo.
Amani yake Bwana, amani yake Bwana, amani isambae, amani yake Bwana, amani isambae, katika nyoyo zetu, amani isambae, katika nyoyo zetu, amani isambae, amani yake Bwana, amani isambae, amani yake Bwana, amani isambae, katika nyumba zetu, amani isambae, katika nyumba zetu, amani isambae, amani yake Bwana, amani isambae, amani yake Bwana, amani isambae.
Unayeondoa dhambi za dunia, Unayeondoa dhambi za dunia, Mwana-Kondoo wa Mungu, unayeondoa dhambi za dunia, utujalie amani. Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama yeye aondoaye dhambi za dunia. Wanaheri wote wanaoalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo. E Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu. Mwili na damu ya Kristo vitulinde tupate uzima wa milele. Christ, the body of Christ, the body of Christ, the body of Christ, the body of Christ.
The Son, and the Holy Spirit.
Mezani, Bwana awaalika kwenye karamu yake, enyi wenye moyo safi.
Amen. Mwili wa Kristo.
Wateule wa Bwana, karibuni mezani pake, njooni Bwana awaalika, enyi wenye moyo safi. Wateule wa Bwana, karibuni mezani pake, njooni Bwana awaalika, enyi wenye moyo safi. Amewaandalia leo karamu takatifu, njooni mwili na damu yake, chakula safi cha roho. Amewaandalia leo karamu takatifu, njooni mwili na damu yake, chakula safi cha roho. Na tule mwili wake, na tunywe damu yake, ndicho chakula bora cha roho zetu. Karibu. Wateule wa Bwana, karibuni mezani pake, njooni Bwana awaalika, enyi wenye moyo safi. Wateule wa Bwana, karibuni mezani pake, njooni Bwana awaalika, enyi wenye moyo safi. Amewaandalia leo karamu takatifu, njooni mwili na damu yake, chakula safi cha roho. Amewaandalia leo karamu takatifu, njooni mwili na damu yake, chakula safi cha roho.
Asante Bwana Yesu kwa mema yako, kwa mema yako
uliyotujalia. Kwa mema yako, kwa mema yako uliyotujalia. Umetulisha, umetunywesha, twashukuru. Asante Bwana Yesu kwa mema yako, kwa mema yako uliyotujalia. Kwa mema yako, kwa mema yako uliyotujalia. Mema ya mbingu tumeyapata, twashukuru. Asante Bwana Yesu kwa mema yako, kwa mema yako uliyotujalia. Kwa mema yako, kwa mema yako uliyotujalia. Mwana wa Mungu u kati yetu, twashukuru. Asante Bwana Yesu kwa mema yako, kwa mema yako uliyotujalia. Kwa mema yako, kwa mema yako uliyotujalia.
Tazama, bikira atapata mimba, atazaa mwana, jina lake ataitwa Emanueli, yaani ni Mungu pamoja nasi. Tuombe.
E Mungu Mwenyezi, tumekwisha pokea amana ya ukombozi wa milele. Tunaomba jinsi inavyokaribia hiyo sikukuu ituletayo wokovu, hivyo zizidi bidii za ibada yetu, tupate kuliadhimisha fumbo la kuzaliwa kwake mwanao anayeishi na kutawala daima na milele. Tuketi kwa matangazo.
God is good and all the time. So Doris is not in today, so I'll make the announcements. Today is December 22nd, the fourth Sunday of Advent. I want to thank Father James, the choir, St. Teresa's, Jumuiya, for animating the Mass. And we thank you, all of you, for the great participation. So do we have any visitors for today with us for the first time? No? Okay. Great. So Swahili Mass is, we have Swahili Mass on the 1st, the 2nd, and the 3rd, and the 4th Sunday at 12:30 p.m. For this month. We have a combined Mass on the 5th Sunday of at 10 a.m. So next Sunday, the Mass is at 10 a.m. Combined Mass. We don't have a lot of announcements, so I can give a quick update with the Shepherd's Purse. We've almost met our target. As of last Sunday, we were just short about 3,000. I think we sent out all the statements and some messages. The balances are posted on our Jumuiya walls. So we are hopeful we'll be able to meet our target today, although we have another Sunday next Sunday, but I can't thank you enough for that. If you are in need of help, kindly see our Jumuiya chair. Robert is also not in today. He's not feeling well. He has a bad cold. Or you can see your Jumuiya chair to see ways you can be helped. And Father Rick also asked us to participate in there's some envelopes which are red. I think I had one. So Father Rick is asking us to help them in their fundraising. It's called the flower offering. And you can give it in memory of someone. You can write their name, and then you can also put your contacts there, and you can drop the envelope at the rectory either this Sunday or next Sunday. I think that's all I had. And for those who don't know, and I'm sure Father James will talk about it, I think this is our, hopefully not the last Mass. I think you're just relocating, Father, yeah? He's relocating to New York at the end of this month. I'm sure he'll talk about it. So I think Father has been very generous to us. I think it was a short notice that we know about this. So at some point we'll have to do something. Do you agree? Yeah? I think he's been very good to us, yeah? So he'll talk about it, he'll let us know, and then we'll have some plans of how to send him off. But I'm sure he's just in New York, he's not far from us, so I think he'll still be with us. All right? Other than that, have a Merry Christmas. Thank you.
Tumsifu Yesu Kristu. Msisikitike, mapadi tunakuja, tunapita. Now it's my time to go. Ndio, I've been dodging going near the campus. Always I was taking online studies, but now they are exhausted. The only remaining ones are on campus studies and hakuna njia. Sawa ndugu zangu? Kwa hivyo lazima niwe Fordham hapa, James yuko hapa. Ile ya kutoka kwa wandugu zako huko unasafiri hivi, wamesema now you have to be close to the university. Nitakuwa pale San Cecilia St. Cecilia Parish. Ni parokia, is a parish being led by Apostle of Jesus. I think you know them. Yeah, there is a African organization, missionary organization centered in Nairobi. Thank God you know them. Yeah, there are priests from Uganda, Tanzania, and in that congregation, Apostles of Jesus. And the parish priest, Father Mushi from Tanzania, actually is the one who signed for this scholarship. Because they were asking, okay, Father, we are giving you this scholarship, but where are you going to put your head? So Father had to write something. Nilikuja huku kwa kulazimisha tu, kwa sababu na mimi nataka kudekadeka kidogo, kukaa na nyinyi. And actually I don't like New York. It's too hectic, noisy. Yani hujakaa kidogo pui pui pui, those sirens. Na pale ni mjini. Na kila nikienda, na unfortunately the house vyumba nimepewa is fifth floor. I say unatembea unatembea mpaka unafika mahali unasema sijui nitafika. The lift is not working properly. And I remember once why I was so scared. I remember once my fellow priest was stuck there, was stranded there for 3 hours. Stick ilikuwa ile lift ilikuwa inapanda juu inashuka chini. Inampa tu ile wanaita tiketi ya bure kwenda juu shuka chini. Mpaka walipomuita fundi kuja kurekebisha kitu ndio ikafunguka. Nikasema umo mimi siingii. Kama navyoogopa kuingia kwenye maji na umo, ila nikibeba mizigo yangu naifikisha chini hivi, namwita ase njoo ukiswitch kimjamaa hiki. Utakisikia kinafanya kuru kuru kuru, kimeenda juu. Kufika kule kinaweza kikakubali kufunguka, kinaweza kikagoma. Sasa umo mimi hamna. Sasa ile kupanda juu kushuka fifth floor sio karibu, ni parefu. Kwa hiyo hizi nilikuwa nachoka, na unaona sasa tumekuwa wanene kama nyinyi wakina mama hivi. Shida shida kidogo, lakini nimejitahidi. Napanda napanda ninapokuwa pale. Sasa nimekamatwa, sina ujanja, I need to be there. Kwa hiyo nawaaga leo, niliomba kwa padri, na sijui imekuwa kwa nini kila mara nikipangwa hapa kunatokea jambo siwezi kufika hapa. Ninapangwa kunatokea jambo siwezi kufika. Nikasema today I have to be here. Na akaniambia yes, I was actually appointed to say a mass at Malden, but we changed and then I'm here to say kwaheri. Mungu awabariki, mubaki salama na nawatakia kila jema. Nafurahi your numbers now are growing up and up, and especially when I see the kids, they are also following your footsteps. This really relieves me. I'm happy for that. Na mkazane, kanisa la kesho litajengwa sio na nyie, na wale. Wale wasipojua njia, basi nyinyi mtakapozeeka hakuna mtu atafuata, si ndio ndugu zangu? Japo hawajui Kiswahili, lakini let them know their faith. Jitahidini sana kuwafundisha imani, wafuate imani. Na hii napenda mnawachukua pembeni kule, you talk them with them about, you teach them about imani, endeleeni. Na nyumbani, kanisa linaanza nyumbani, sio huko huko sakristia. It starts at home. Kabla ya kula, baba, mama, sali. Si umeona tu msosi umekuja, unaanza tu unaonja kwanza, alafu ukianza kushiba shiba kidogo unasema ah, nilisahau kusali. Ah. Sasa kama we baba na mama unasahau mtoto, hata unapoonja mama zangu, unapoonja pale kamepatapata moto pale, kabla kakifika tu hapa, kwa jina la Baba na la Mwana, bariki. Sawa ndugu zangu? Basi na mambo mengine na mengine, mimi naomba niwaage, na ndio leo nimekuja kwa ajili ya hilo. Nasema asanteni, tumekuwa pamoja na Mungu awabariki, na sina hakika sana kwamba nitakuja tena, sidhani. Masomo ni magumu kidogo, hata mimi yamenitinga kidogo. Ninakuwaga mjanja mjanja, lakini saa hii Kama wiki mbili zilizopita nilikuwa nafanya mitihani, nimeiona, nilikuwa kama kidogo kichwa kilitaka kufanya hivi. Nikasema James tulia. Lakini tumemaliza mitihani na sasa tunakwenda kwenye ngwe nyingine, ni ngumu zaidi. I never thought that Mental health counseling, a PhD on that, is so tough like this. Jamani, kuna vitu vingi mno mimi nilikuwa sivijui. Vingi mno, ni maisha ya siku zote hivi. Lakini kuna watu wengi wame put in. Sasa ni mambo magumu. Na mengine nastuka hata moyoni kwamba na hili limo. Kwa mfano this aspect of touching. Kumbe ni yule ambaye umemgusa ndiye anaye determine according to the New York mandatory kind of laws as a reporter. Yule unayemgusa ndiye anayesema kama umemgusa vizuri ama umemgusa vibaya. Sasa nyewe mama mnapokuja kusema kwa heri, kwa heri, mkiona nafanya hivi msisituke. Lakini najua nyinyi wa mama zangu hakuna shida. Ni wale wa rangi ile nyingine. Ehe. Basi ndio hivyo, tunakwenda huko kusoma, mtuombee. Niko na wanafunzi wenzangu wengine huko, mtuombee. Na nasema kwa heri na Mungu awabariki. Asanteni sana. Sasa tusimame ili tumalize ibada ya misa. Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Baba Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani. Maria, Mama wa Oh,
Wetu umejaa neema, umebarikiwa mama.
yeah.
Maria, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu. Maria, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu.
Watoka jaji
Mwombezi wote umejaa neema, umebarikiwa mama. Maria, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu.
Haya, haya.
Maria, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu.
Oh, baba. Okay, ngoja nitoe. Ehe. Shukuru sana.
Next time I'll do it.
Shukuru. Unataka kuichukua sasa hivi? Haya.
Ni pesa.
Ina Cash App. M-Pesa ya Tanzania?
Sio cash up.
Cash App inayo. Ndio.
Oh, tena father. Haya.
551 227 0678.
551 ndio wapi?
Yeah. Unayo, unaona? Yes. Ehe. Aha, hiyo hiyo. Aha. Patie huyu hapa baba. Naomba tupige picha. Yeah.
Hapa
Haya. Wewe mtoto mzuri ukae katikati. Yeah. Smile. Ah, okay. Okay.